Odi. Odi.
Karibu. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Za saizi.
Ah, salama salama. Karibuni.
Samahani, tulikuwa tuna maongezi naye kidogo.
Ah. Hamna shida. Hamna shida. Karibuni sana. Karibuni sana. Kwamba zungumzia kuhusu masuala ya maji, maana maji bwana kwa kipindi hichi hayajatoka kabisa.
Hapana, sio swala la maji.
Tulikuwa tunaomba ongelee kuhusu kodi.
Sema?
Kuhusu kodi.
Msiwe na wasiwasi. Yaani mtakuwa muishi hapa kama vile mko kwenu. Mjisikie amani. Eh. Kodi. Mimi nikajua masuala maji, yani nikajua maji ndio yanasumbua, lakini kodi cha nayo. Msiwaze, yani sio msizungumzie kuhusu mwezi huu tu. Nyinyi ndio mkae muangalie kwanza maisha ya ndani.
Maana mama alituita hivi juzi akatuambia tulipe kodi.
Nisikilizeni bwana. Mimi ndo father house. Eh? Mimi ndo baba. Nyinyi ishini kwa amani. Kuhusu hili kuna majukumu mengine hususan ya vitunguu, nyanya, kupika, hayo ndio kwake yanahusika. Umeona bwana hapo? Sasa kwa hiyo nyinyi mnakuwa mwishi kwa amani. Kwa hiyo akilini mwenu kwenye memory zenu za vitu, nyinyi kile kwa sababu baba akatuambia tuishi.
Kwa amani.
Eh, ya kitu gani bwana? Na mkiwa mna shida yoyote hata ya maji nini, mimi niko ni ndoo moja mimi na mimi hapa. Mimi naona hilo limeisha jenu. Eh? Basi alafu yule mwenzangu yuko
Ah, yule amepata dharura kidogo ila atarudi.
Ah bwana, sijakaa tena kijijini bwana.
Hamna.
Hamna shida. Ah, karibuni sana.
Haya.
Ah. Sawa, mke wangu.
Vipi kwema?
Ah, huko ni kwema. Ah, niko nikoacha. Nikoacha mwenyewe kidogo. Eh.
Kina nani?
Eh?
Kina nani?
Ah. Ah. Hao si hao nani mabinti wako hapo.
Walikuwa wanasemaje?
Nani? Hao. Ah, alikuwa na shida shida vyao tu vidogo vidogo.
Wana shida kidogo kidogo.
Eh, walikuwa na unajua maji kipindi hichi cha huu mwezi wa huu wenye mwezi maji hayajatoka kabisa. Eh, sasa wakawa wanaulizia maji, alafu pia wakawa
Yaani alivyokuwa anaongea dhahiri anaonyesha ananipenda. Tena sio kunipenda. Mpaka anashindwa kuongea.
Wewe tena shoga, unajidanganya kwa hilo. Hivi ni mtu kabisa mwenye haja kutembea na wewe? Anampenda Suzi yule hatari. Alafu unavyosema tu kwa sababu tuko kwa sababu yako. Hapa tunaishi kwa sababu ya Suzi tu shoga yangu. Ngoja Suzi akishakuja hapa ndo utalijua hilo.
Unasemaje wewe?
Eti kwa sababu ya Suzi.
Nahisi unaendelea kwa wasiwasi. Tena ni wasiwasi haswa. Wewe unanifananisha mimi na vitu vya ajabu eh?
Ngoja Suzi sasa akishakuja ndo utajua yule baba anafanya kwa sababu ya nani, sio kwa sababu yako. Tafuta saizi zako.
Ndio saizi yangu hiyo.
hivi unajua si tulinunua mimi mwezi uliopita?
Ndio, ina maana mpaka sabuni wanunulie mume wangu?
Ah, ehe. Na nadhani itakuwa walikuwa wanaulizia tu kwa sababu yani kama kutoa taarifa.
Ah, kutoa taarifa.
Eh. Mm.
Hapana.
Ah, chengine mke wangu unajua kile ulichokisema nani kuhusu yani si kweli, yani sio kwamba ni kitu kibaya sana. Unapaswa uende saluni. Lakini sasa mke wangu ukiachana na yote hayo, naona kweli nywele zimefunga kidogo. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa na shida.
Yaani muda ule nimekaa hapa nikaa nashindwa, nasema sasa mke wangu amechoka, amepumzika, sasa nitamwanza anzaje? Lakini nilikuwa na shilingi 10,000 tu ili nifuatilie ile kazi niliyokuambia.
Shilingi 10,000. Hivi mume wangu, kwanza kwa nini nikwambia masuala kuhusu kodi ya wale mabinti unanipiga chenga?
Kuhusu kodi ya hawa wapangaji wetu hapa. Yaani unajua labda ni kwa sababu tu tunakuwa tunapishana kidogo kimawazo au kimaneno, kwa sababu wao walituomba kwamba watachelewa chelewa kidogo.
Hapana mume wangu, uko serious na hiki kitu. Una miezi mingapi uko nyumbani?
Kama miezi mitatu si minne hivi, inaweza ikafika.
Uko nyumbani hauna kazi ya kufanya mume wangu. Mimi natoka hapa asubuhi narudi jioni. Jua langu mvua ya kwangu kwa ajili ya kutafuta, na biashara zenyewe saizi ni ngumu vibaya mno. Leo unakuja kuniomba shilingi 10,000. Nikikwambia masuala ya kodi unanipiga chenga. Eh?
Waliomba kuvumiliwa. Sasa mke wangu, unajua hali ni ngumu kwa kila mmoja. Sasa inabidi tu una
Sikia mume wangu. Unajua kabisa tuna shida. Eh? Mimi hali yangu hii kama unavyoona. Nyumbani kule kijijini wana shida ya pesa. Alafu nakwambia kuhusu masuala ya kudai kodi, wewe unanipiga chenga. Unaonekana hii kazi umeshindwa, si ndio?
Hapana. Hapana. Haijanishinda mke wangu. Hiyo bwana haijanishinda. Mimi nikutoe wasiwasi. Wewe usiwe na wasiwasi mke wangu. Nitafuatilia.
Hapana, toka muda sana. Unasema hivyo utafuatilia hii kazi ya kudai hela kodi, naomba uniachie mimi. Ndio nidai hela ya kodi.
Sasa hapo mke wangu utakuwa umeenda kubaya.
Kivipi?
Yaani utakuwa umechukua, ina maana kwamba sasa hapo utakuwa sasa kama ni yani ume mke wangu, mambo mengine hayo lazima nikusaidie mimi mke wangu. Sasa biashara wewe kuchukua pia kodi ya nyumba. Je, mbona tunakubana tena je nini?
Nisikilize basi.
Nini? Shida nini?
Si nimekuomba tuongee lakini.
Hapa ni msalani mama.
Najua ni muda mrefu toka nimekuomba tuongee.
Hapa ni msalani sawa. Mimi nitakufikiria. Nitakufikiria.
Sasa utanifikiriaje? Mimi nataka niongee na wewe.
Je, hapa hapa. Hapa. Ah, bwana wewe. Nitakufikiria jeni bwana. Nitakufikiria.
Jamani, nisikilize basi.
Ai, hapo umegusa wewe mama wewe. Ah, hapo ulipogusa. Ah, nitakufikiria nini? Je, nitakufikiria. Nitakufikiria je. Nitakufikiria. Nitakufikiria je. Lulu, naomba basi unielewe kidogo. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa kipindi hichi. Hata mimi sio kwamba napenda kuwa katika hali hiyo. Na kuhusu ile pesa mke wangu, napambana sana niipate ili nikupe uongezee mtaji wako.
Mpaka lini? Kila siku ukirudi nyumbani unaongelea swala hilo hilo. Sijaona ukitimiza hata moja. Kila siku nisubiri nitapata, nitapata, nitapata. Mpaka lini? Eh?
Biashara yangu sasa imekuwa mbovu. Mtaji umeisha, wote tumekula. Mume wangu huna kazi, umekaa nyumbani. Mimi naenda kupambana kule, jua langu, mvua yangu na tumbo langu. Leo hii mimi nakwambia tu niongezee mtaji, umesema huna. Tafuta kazi. Hivi nikuelewe nini wewe mwanaume?
Bado nazidi kukubembeleza mke wangu. Tafadhali. Nielewe basi.
Siwezi kukuelewa kistaili hii mimi. Kwa sababu mimi ni mkeo. Nikikushauri hiki utaki. Nikikwambia hiki utaki. Kinaingilia huku, kinatokea huku. Nini sasa maana yangu mimi?
Usiongee. Unapokuwa tunazungumza unakuwa na hasira. Ni mtu ambaye kugeukia pembeni. Unanyima hata amani. Najisikia vibaya mimi kama mwanaume. Lakini mke wangu, tulichopishana hapa si hela tu ya biashara ile uliniambia, kwa sababu biashara yako imeshuka na unahitaji hiyo pesa. Naifanyia kazi mke wangu. Nilienda kwa Kilongo nikakope, lakini Kilongo mwenyewe hakutaka kunisikia. Ina maana kama amenitolea mavuni kwa ninavyoona. Kwa hiyo na marafiki wengi naona naweza nikahazima.
Unajua hata kwa sababu gani Kilungu akataka kukopesha hiyo hela?
Mimi sijui.
Hivi unakumbuka yule kijana alokukopesha? Kijana watu kukopesha hela. Alikuwa anakuja hapa lakini unampiga chenga. Kwa sababu ya ulivyobadilika mume wangu, hamna mtu anaweza kukopesha hela wewe.
Johnson. Sasa huyu si Johnson si sasa 20,000 tu mke wangu.
20,000? 20,000 ndogo? Wewe unayo? Mbona unapenda kudharau mume wangu? Nipe basi 20,000 hapo kama unayo saizi.
Kwa hapa sina. Kwa hapa sina.
Sasa kwa nini unaidharau pesa? Yaani jasho la mwenzio kapambana katoa mfukoni kwake kukopesha wewe, leo unakuja kuita eti 20,000. Acha dharau basi. Yaani hata sijui hata nisemaje. Sina thamani saa hizi.
Huyu Kasheshe ananifanya niumize kichwa sana kuhusu yeye. Mwanaume ategeki, mwanaume halainiki hata kidogo. Sasa Suzi mimi kanizidi nini kwanza? Ila huyu Kasheshe huyu ananipenda. Sema tu hataki kunionyesha. Anawaza au anawaza Suzi akija atamweleza nini? Ila mimi nitahakikisha namweka kiganjani kwangu.
Jeni, hivi kwa nini tabia zako wewe? Umekuwa tu ni mtu wa kufikiria mafanikio tu wenzako. Kwa ajili gani Jeni?
Wewe. Wewe. Wewe mara tatu, kidole mara tatu machoni mwako. Usione nimekaa kimya. Sikuogopi. Na nishakwambia usifuatilie maisha yangu, achana na mimi kabisa.
Badilika ndugu yangu, utaishi kwa amani Jeni.
Wewe jiheshimu. Tena ujiheshimu na kuheshimu wewe.
Mtu mwenyewe una mbele wala nyuma.
Nitakuumiza.
Niumize kwani mimi nakuogopa wewe?
Sikuogopi hata kidogo wewe.
Wewe usipende kunishika namna hiyo.
Unanishika mimi unaniumiza nitakuumiza.
Nitakuumiza wewe, nitakuumiza wewe, wewe, nitakuumiza wewe.
Wewe. Sikuogopi hata kidogo.
Kwani mimi nakuogopa? Mimi nakuogopa. Alafu wewe.
Unanishika wewe. Unapataje ujasiri wa kunishika kiuno wewe?
Unapataje ujasiri huo?
Wewe.
Wewe nitakuumiza unajua.
Usi.
Wewe usinisote wewe.
Sasa hizo sauti za kifuu.
Sikuogopi, nitakupiga wewe.
Sasa mke wangu.
Wewe nitakupiga wewe.
Unanishika kiuno wewe.
Unapataje ujasiri huo? Wewe nitakuumiza unajua.
Alafu usikie mimi nakuogopa wewe. Sikuogopi wewe. Nione sura mbaya kweli.
Msipigane, msipigane, msipigane.
Yaani huyu namtamani huyu, namtamani huyu.
Kazini nini? Acha tabia zake nitamwacha.
Jennifer, msipigane Sofia.
Nitakuumiza wewe.
Msipigane Jennifer.
Umemshikilia huyo?
Msipigane Jennifer, sikia.
Wewe, wewe, wewe.
Msipigane.
Kwani umemshikilia huyo?
Mke wangu.
Hebu niache.
Wanapigana hawa mke wangu.
Wanapiga nini? Kwa nini mkamkumbatie?
Msipigane Sofia, mke wangu, wanapigana hao sasa. Oho, msipigane Sofia, sawa
Amezidi bana.
Yaani wewe.
Nini wewe usinyoshe kidole mimi?
eh? Msipigane. Jennifer, njoo njoo njoo. Jennifer, msipigane.
Yaani huyu nitamuumiza, nitahakikisha namuumiza huyu.
Niumize bana, mbona umeshinda kuniumiza pale mpaka unaniambia sio nitakuumiza.
Sasa jamani, ngoja niambie kitu kimoja. Yaani nyinyi mnaishi pamoja hapa, nyumba moja, chumba kimoja. Jamani. Sasa mnapopigana sio vizuri. Unaona mpaka wife amekuja hapa ameona mmepigana. Mimi
Akiacha tabia yake mimi ndo nitamwacha kupigana, ashindwe kupika.
Na wewe ukiacha unafiki wako huo na mimi nitakaa kimya. Mwanamke gani unakuwa mnafiki hivyo?
Kwani shida ni nini? Lakini achaneni na hayo. Nyinyi mnatakiwa muishi kwa amani. Kwa sababu nyinyi mnapika na kupakua chungu kimoja. Hebu msisi.
Nitamvuta kwa vinywele vyake hivyo.
Hii leo kali.
Mkosa akili wewe.
Wewe unazo.
Basi jamani. Jennifer, Sofia. Hebu tufanyeni haya. Ni shetani ndio amepita. Ni shetani tu amepita. Kwa hebu tufanyeni haya.
Shetani mwenyewe ni huyu.
Anaita mimi shetani. Wewe usitaki kunipanda kichwani mimi.
Nikupande kichwani kwa hizo nywele.
Sasa lakini mnanisikiliza, mnanielewa mimi au hamnielewi? Au ni vipi uwanja kidogo mpigane? Ila msipigane. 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 Sawa eh? Sofia sawa? Yaani msipigane. Hebu tufanyeni haya. Sawa sawa Sofia eh? Mimi nadhani hapo itakuwa Jennifer umenielewa na Sofia pia atakuwa amenielewa. Msipigane kabisa. Ugomvi wa watoto bwana. Yaani ugomvi wao bwana unajua. Yaani wanaweza wakawa wanagombana vitu vya ajabu sana.
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Kivipi tena mke wangu?
Uone na kuamua ugomvi unakuhusu?
Au niusu, lakini sasa mke wangu utaangalia watu wanapigana mpaka waumizane.
Wanapigana mpaka waumizane ndio mnakumbatiana vile? Kuamua gani ugomvi ule? Mnakumbatiana kabisa eti kweli unasema mnaamua ugomvi?
Sio kwamba mke wangu mimi sijafanya makosa yoyote. Kuamua ugomvi ni lazima umtenge mmoja, mmoja umkamate. Ndio nikamshikilia mimi na yeye ndo kaenda kaning'ang'ania mimi.
Ulishindwa hata kumshika mkono mpaka umkumbatie. Alafu wewe si mtu mzima mume wangu.
Ndio.
Unajua kabisa una mke, alafu unafanya mambo ya kitoto pale. Eh? Mimi basi utanichukuliaje mimi? Eti unanikosea sana wewe mwanaume. Tayari ushanipanda kichwani, si ndio?
Hapa.
Ninapokaa kimya hapa na kuangalia, naona unanitawala.
Kwa mke wangu nikosa ni kumkumbatia yule binti wa watu, si ndio? Huyo.
Kosa kumkumbatia yule binti. Hivyo unachokiona pale umekifanya sahihi? Basi mimi ndio napigana na mtu aje mwanaume nikumbatie.
Ami pale. Ah, we! Ah, afu mimi nipo. Ah, wewe.
Uwepo wapi sasa?
Yaani anakukumbatia mimi nipo.
Sasa kwa nini umekumbatia pale?
Yule kanishikilia mwenyewe yule binti.
Aje kushikilia usinifanye mimi mtoto mdogo au mwanaume, umenisikia eh?
Basi.
Basi nini? Hivyo mimi unanichukuliaje? Eti mbona unanidharau kiasi hiki?
Mke wangu.
Nikufanyie nini? Nimekufanyia mangapi wewe?
Ni mengi mke wangu, ni mengi.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi?
Mke wangu.
Nifanyie nini?
Basi mke wangu sasa watatusikia sisi watakuja kutoa maamuzi Mke wangu.
Acha asikie. Acha asikie.
Lulu. Mimi mume wako mami. Sasa mbona tena vumilia mami.
Ungekuwa unalijua hilo, usingefanya mtoto wako pale. Yaani umebadilika, najuta.
Nimekosea.
Najuta, sijui kwa nini hata tulijuana.
Mke wangu unaongea tena hayo mke wangu. Hivi tunafikia tunaenda kupata hata mtoto mke wangu unasema unaongea maneno hayo.
Ungekuwa unamfikiria huyu mtoto, usingefanya ujinga wako pale.
Basi mke wangu nisamehe.
Na usingefanya ujinga wako wote unaofanya huo. Mimi nakuangalia tu, nakuangalia.
Nisamehe.
Ipo siku nikinaa mikono baba, nikinaa mikono.
Lulu, nisamehe nimekosa.
Utanitafuta. Tena utanitafuta haswa.
Mimi najuta ule ugomvi, si nimeenda. Yaani si kitu gani kimenipeleka kule mke wangu.
Kitu gani wapi?
Si kule kwenye ugomvi.
Au kwa sababu nina vitoto vya 2000 pale. Mimi tayari nishakuwa mzee. Au unajua tena ukishanipa ili tumbo sina thamani.
Hamna mke wangu.
Ila
achana nao wale mke wangu, nisamehe mimi, nimekosa.
Yaani mwanaume. Navumilia vingapi wewe? Vingapi navumilia kutoka kwako unayonifanyia? Navumilia tu. Lakini kwa nini uniheshimu?
Hapana mke wangu, tafadhali.
Basi onyesha hata heshima.
Nisamehe mke wangu, nisamehe, nimekosa basi mke wangu, nisamehe. Lulu, Lulu, Lulu wangu. Lulu wangu wewe nisamehe mimi nimekosea.
Sitaki, niache.
Nimekosa mke wangu, tusitaki kuwafaidisha wao. Tutafaidisha wangapi mke wangu kama ni wao wamepata, achana nao mke wangu, naomba nisamehe. Nisamehe Lulu. Lulu.
Niache.
Nisamehe.
Toka mbele yangu.
Nguo yako.
Naomba utoke.
Nguo yako mke wangu.
Toka mbele yangu.
Niondoke nayo. Sasa mke wangu, nipo chumbani, ukitaka nguo yako utaniambia nikuletee.